Life, you must have faith. Faith is a key. Imani ni ufunguo. Na imani ni nini? Mstari wa kwanza anasema 11, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hatuoni ili tuamini, tunaamini ili tuone. We don't see to believe, we believe to see. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa imani. You must be a man of faith. Imani haiwezi kukubaliana au huwezi kuielewa kwa namna ya asili, because faith is spiritual, faith is supernatural. Imani ni ya kiroho. Maanake you have to be a man of the spirit, a spiritual person. Lazima uwe mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho ndio mtu wa imani. Mtu wa imani ndio mtu wa kiroho. Anasema kwamba kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kwa hiyo hapa tunajua kwamba wakati ulimwengu unaumbwa, faith was there and also the word of God was there. For the word of God to be active, for the word of God to be active, for the word of God to bring result, there must be faith. Ili neno la Mungu liweze kuleta matokeo, lazima imani iwepo.